Karibu tena katika kipindi chako, kipindi kizuri kipendacho, kipindi cha Grace na Asili Yangu, kinaletwa kwako kwa udhamini mkubwa wa Grace Products Limited. Unaweza kuwa unajiuliza Grace Products ni nini? Grace Products ni watengenezaji wa bidhaa za asili ambazo hazitumii kemikali yoyote, bali vinatengenezwa kwa mazao ya nyuki pamoja na matunda. Na unaweza kuwa unajiuliza vipodozi hivi vinapatikana wapi? Vipodozi hivi vinapatikana katika maduka yote ya vipodozi yaliyoko karibu na wewe, famasi zote, maduka ya mangimangi ndani na nje ya nchi, vipodozi hivi unaweza kuvipata. Lakini pia kiofisi tunapatikana pale Ilala Boma, jengo la Mwalimu, ghorofa ya kwanza. Tuko pale kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Tunapata break fupi, alafu tukirudi tutakwambia nini kilichojiri leo katika kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu. Ninaitwa Mama wa Neema Dr. Elizabeth Kilili, ni mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited na kukaribisha katika viwanja vya Sabasaba. Tunapatikana pale katika jengo la Maliasili na Utalii, lakini pia tupo pale Sabasaba Hall chumba namba 27. Inawezekana umeteseka kwa muda mrefu, ngozi yako huenda ulitumia vipodozi vya mbato sumu na ukawa hujui suluhisho ni lini, lakini unahitaji pia kutokana na hayo mateso unayopitia ya vipodozi ambavyo vimekuumiza. Nataka nikwambie tunakukaribisha pale Sabasaba, utakutana na mimi Dr. Elizabeth Kilili, nitakusaidia kabisa kutokana na tatizo lako la ngozi. Narudia tena, tuko pale Sabasaba Hall chumba namba 27. Grace Organic is the way to go. Tumerudi tena, kipindi hewani ni kipindi cha Grace na Asili Yangu, kinaletwa kwako kwa udhamini mkubwa wa Grace Products Limited. Asante sana Grace Product kwa kuweza kutuwezesha kuwa katika kipindi hiki tukionekana katika muonekano mzuri kwa sababu ya kutumia vipodozi vya asili vya Grace. Siko peke yangu, niko na mwenzangu
Naitwa Caesar Masisi, mkurugenzi wa Grace Products Limited.
nami pia naitwa Mama wa Neema Dr. Elizabeth Kilili, ni mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited. Leo tuna mazuri ambayo tumekuandalia, utakwenda kuyasikia. Mkurugenzi. Watazamaji wetu wanatamani kujua leo kuna nini katika kipindi cha Grace na Asili Yangu.
Kama kawaida Grace na asili yangu ni asili asili, na tunaendelea tu kuwajuza yaliyo bora na katika Grace na asili yangu, kama hivyo ulivyosikia mkurugenzi alipotangulia kusema kwamba ni Grace na asili yangu ni kampuni inayoletwa kwa udhamini mkubwa wa Grace Products Limited.
Yeah.
Na Grace Products Limited ni watengenezaji wa bidhaa bora za asili, bidhaa ambazo hazitumii kemikali ambazo zinaweza kukudhuru wewe. Zinatumia mazao ya nyuki, inatumia mazao ya asili ya mafuta. Yaani mafuta mengi, lotion nyingi watu wanatengeneza. Lotion ziko nyingi, lakini ni lotion ngapi zinatumia mafuta asili?
Yeah.
Naona ni Grace, ni lotion moja tu ambayo mimi naijua inaitwa Grace Organic Lotion, inatumia mafuta ya asili. Lakini pia mafuta gani ya mgando ya jeli ambayo yanatumia mafuta ya asili? Mimi najua mafuta moja tu inaitwa Grace Avocado, na mafuta mengine ya watoto yanaitwa Grace My Baby Gardner.
Yes, so good. Yeah, gardener.
Hizo ni bidhaa bora kabisa kwa mfano wake kuhusu Grace Products Limited. Kwa sababu ya mfano huo utaona kwamba hivi ni vitu unique, ni vitu yani vya kipekee pekee. Sio kila mtu anavyo, sio kila mtu anatengeneza. Na kwa mtaji huo ndio maana kuna watu walitoka mbali huko wakaona kwa jicho la tofauti kabisa kwamba hawa jamaa bwana wanatengeneza vitu sio vya kawaida. Hawa jamaa saluti kubwa kabisa. Tukubali bwana, maana ile ni tukubali tu, hakuna namna.
Yeah.
Tukubali kabisa kwamba Grace Product is the way to go. Tuwabariki hawa jamaa, tuwatunukie tuzo hawa jamaa kwa kututengenezea bidhaa bora ambazo zinafaa kwa mwili wa binadamu, bidhaa ambazo ni mbadala halisi kwa kipindi hichi cha mwaka 2018 kuendelea huko mbele. Kumekuwa na magonjwa mengi sana ya ngozi, magonjwa mengi ya ajabu ajabu ambayo mara nyingi yanatokana na matumizi mabaya ya bidhaa ambazo zina kemikali ambazo ni hatarishi katika mwili wa binadamu. Sasa Grace Products imekuja na solution ya kwamba sasa unaweza kutumia bidhaa ambazo hazitakudhuru, na kwa kuwaza tu hivyo na kufanya hicho na hicho kitu kikaingia sokoni kikafanya vizuri, Wajamaa wakaona hii kitu ni kitu bora kabisa, kinafaa kutambulika na kutambuliwa kimataifa. Na mwaka huu 2018 Grace Products Limited ilitambuliwa kimataifa kwamba ni bidhaa bora zinazofaa kwa matumizi ya binadamu. Sasa kama we ni binadamu, naongea na yeye.
Ya, lakini mkurugenzi, ndiyo tunasema kwamba imetambulika kwamba ni bidhaa bora, lakini kuna vigezo ambavyo waliviangalia viwili vitatu, labda mtazamaji wangu angependa kukijua hicho.
Ya, ndo nafikiri ndio hichi nimetoka kukisema.
Okay.
Ndio hichi nafikiri nimetoka kukisema kwamba yani wanaangalia umeleta nini, umeleta badiliko. Je, au ndio ile business as usual, kile kile ambacho siku zote wanafanya, wanaenda tu wanachukua huko ma oil tu ya kikemikali wanatengeneza lotion au vipi? Lakini hizi no, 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 no. Sio za hivyo. Hizi ni bidhaa za kiasili zinazotumia mafuta ya kiasili. Lakini zaidi sana, pamoja na kufanya ubunifu wako, je, imeleta mabadiliko kwenye jamii? Ndio, imeleta mabadiliko. Watu wamebadilika, watu wameponywa, watu wamewekwa katika njia iliyo sahihi, watu wamewekwa kwenye usalama. Yani nchi imekuwa salama zaidi. In fact, green more, yani siku hizi unajua wanasema eco green, yani kuna hali fulani ya utunzaji wa uoto wa asili. Kwa hiyo uoto wa asili usiishie tu kwenye miti na majani, maana ndio tunafikiri kutunza uoto wa asili miti na majani. No, sisi wenyewe ni uoto wa asili. Umeelewa? Kwa hiyo tunatakiwa tujitunze. Tujitunze. Unajitunzaje? Kwa kutumia bidhaa bora kabisa za Grace Product ambazo wataalamu, wajuzi wa mambo, waonaji wa mambo wametambua na wameng'amua kwamba hizi ni bidhaa bora zinahitajika zitambulike na zikapewa kutambulika kwenye ubora wa kimataifa. Wanaita international quality. Wazungu wa kizungu hiyo, International Quality Summit Award.
Summit. Yes.
Na kwa mtaji huo, baada ya kufanyika hicho, basi wengi wametambua, wewe mwenyewe umetambua, Watanzania wengi wametambua, wamepongeza sana, wamesema jamani, mnafanya vizuri, tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu, tunafurahi, hasa wadau wa Grace. Wadau wa Grace wamefurahi zaidi, wametuma message mamia, maelfu, yani messages zimejaa all over, all over zimejaa. Lakini zaidi sana the big guy, the great man of Tanzania, Mr. John, Mheshimiwa, so Mr. I'm sorry, my president, Mheshimiwa, kwa Kiingereza wanasema His Excellency John Joseph Pombe Magufuli, kati ya watu ambao wametambua kabisa kabisa kwamba Grace Product is the way to go ni mheshimiwa. Hakuona tashwishi. Anasema kwenye Bible kuna mahala fulani anasema Yesu anasema hivi, aoni haya kutuita sisi kaka zake. Na mheshimiwa hajatuonea haya Grace Product. Ametambua kabisa. Amesema maneno hayo unayoyaona yanatokea. Kasema kwamba amefurahishwa na ushindi wa Grace Product. Kama baba mwenye nyumba kafurahi.
Kasema kafurahia, amepongeza.
Kama baba mwenye nyumba kafurahi. Amepongeza. Wewe kwa nini usifurahi na ukapongeza?
Aha.
Wewe kwa nini usifurahi ukapongeza? Nataka tusikie pongezi zako bwana, na wewe najua unayo simu hapo. Angalia namba ya WhatsApp inapita hapo. Hebu sema neno. Jamani, ninawapongeza nyinyi, mko juu, mnafanya hivi, tunafurahi. Jamani, sema kitu. Alafu kitu kimoja unapopongeza, ongeza neno moja pale chini kwamba kuanzia leo mimi ninatumia bidhaa bora kabisa ambazo zimemfurahisha Mheshimiwa Rais. Na sio tu zimemfurahisha Mheshimiwa Rais, zimewafurahisha Watanzania, zimewatoa kimaso maso. Huko tulipokuwa tumeenda Marekani, kila mtu alikuwa kimasomaso, Tanzania, Tanzania nzoa zoa, Tanzania zoa zoa, mzungu zoa zoa.
Zoa zoa.
Zoa zoa. Yeah. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya tuzo hii bora kabisa ambayo tumepewa Grace Product, kwa ajili ya ubora wa bidhaa, ubora wa sabuni ya Zoa Zoa, ubora wa lotion ya Garlic and Honey, ubora wa lotion ya Zoa Zoa, ubora wa mafuta ya avocado, ubora wa My Baby na shampoo na vitu vyote, vyote ni bora, bora kabisa kabisa. Na tuna breaking news nyingine ambayo sio muda mrefu tutaitoa, sababu Grace bwana imeandamwa na ubora na ubora na ubora na ubora.
Ni kweli kabisa, Grace Product imeandaa ubora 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 ubora. Tupate break fupi, alafu tunarudi, alafu tutatuambia hicho unachotaka kutuambia.
Yeah.
Ninaitwa Mama wa Neema Dr. Elizabeth Kilili, ni mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited na kukaribisha katika viwanja vya Sabasaba. Tunapatikana pale katika jengo la maliasili na utalii, lakini pia tupo pale Sabasaba Hall chumba namba 27. Inawezekana umeteseka kwa muda mrefu, ngozi yako huenda ulitumia vipodozi vya mbato sumu na ukawa hujui suluhisho ni lini, lakini unahitaji pia kutokana na hayo mateso unayopitia ya vipodozi ambavyo vimekuumiza. Nataka nikwambie tunakukaribisha pale Sabasaba, utakutana na mimi Dr. Elizabeth Kilili, nitakusaidia kabisa kutokana na tatizo lako la ngozi. Narudia tena, tuko pale Sabasaba Hall chumba namba 27. Grace Organic is the way to go. Tumerudi tena, kipindi hewani ni kipindi cha Grace na Asili Yangu, kinaletwa kwako kwa udhamini mkubwa wa Grace Products Limited. Ndio wanafanya tuko mahali hapa tuonekane, tuongee, tunaongea maneno haya kwa sababu ya Grace Products. Sio? Umesema kuna breaking news nyingine. Ipi hiyo?
Ya breaking news inakuja, lakini sitai break hapa.
Oho.
Kama nilivyotangulia kusema
Ina. Mimi nilifikiri inakuja yani baada ya break fupi hii zeni.
inakuja.
Oh.
Yaani sasa hivi bado hatu break kwa sababu bado kuna moto wa IQS, International Quality Summit Award.
Yeah.
Sasa tukiileta nyingine
Tutakuwa tunaharibu hii.
tutakuwa tunaharibu hii.
Okay, sasa ni kweli Rais ametupongeza Grace Products. Wewe
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asije akawa rais wa bao unamtaja. Mimi nazungumza nani?
yes, Mheshimiwa Rais
Wa wapi?
wa Tanzania, wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Pombe Magufuli, wewe umelipokeaje na unajisikiaje mpaka sasa hivi, na uliwahi kuwaza labda siku moja Mheshimiwa John Pombe Magufuli anaweza kuiongelea Grace kweli na kuipongeza?
Yes. Yeah, sikuwaza kwamba kwa specifically John Pombe Magufuli, lakini niliwaza kwamba mkuu wa nchi siku moja ata endorse, atazungumza kuhusu Grace Product Limited. Na leo ndo nashuhudia kwamba amezungumza kuhusu Grace Product Limited kwa kupongeza, kwa kusema kwamba tunafanya vizuri. Tunafanya vizuri. Alafu unajua Mtanzania huyu anaweza akaona poa, anaweza akasikilizia akaiona tu kawaida. Ngoja nikwambie, nataka nikupe sifa hizi. Yule ni rais, ni mkuu wa nchi. Mkuu wa nchi ni mtu ambaye anayaangalia mambo yote katika nchi kwenye kiganja chake. Yaani anaangalia hivi. Na anaangalia hivi kwa kutumia nini? Kwa kutumia vyombo vyake mbalimbali. Ana vyombo vya usalama, ana vyombo sijui vya nini. Kila kitu anachokitaka ana kliki kinakuja, ana kliki kinakuja. Anapokuja kuzungumza swala kuhusu Grace Product, azungumzi tu mpaka awe ameangalia kwenye kiganja chake. Aione Grace Product, aichambue Grace Product. Anaenda TBS, anaenda TFDA, anaenda wapi? Kote huko. Hivyo ni vyombo vyake ambavyo vipo kwenye kiganja chake. Anabonyeza TFDA, TFDA inashuka, Grace Product, bidhaa ni bora, zote zimepasishwa. Akija huko kwenye TBS akibonyeza anakuta Grace Product hivi hivi hivi. Anaenda sijui wapi, kila anaenda TRA akibonyeza anakuta Grace Product imekaa vizuri.
Wako safi.
Anaenda sijui wapi, kila mahala anakwenda anakuta mambo yote yamekuwa safi.
Safi.
Ndio anaweza kutamka, hawezi kutamka tu hivi hivi. Kwa hiyo maana yake sasa, maana yake nini? Maana yake wewe una mashaka gani mengine?
Au unasubiri nini?
Au unasubiri nini kutumia bidhaa bora za Grace Product ambazo zimekuwa endorsed na mheshimiwa kwamba kwa kweli ninawapongeza? Hawezi kupongeza kitu ambacho kina mashaka. Hawezi kupongeza kitu ambacho kina mashaka. Kwa hiyo mimi najisikia furaha sana ya ajabu kuwa recognized na muhimili mkubwa kabisa wa nchi. Muhimili mkuu kabisa wa nchi, kwamba kwa ukweli ninawapongeza Grace Product kwa kushinda tuzo huko Marekani. Lakini zaidi sana nimefurahishwa sana na matumizi ya Kiswahili kule nchini Marekani.
Yeah.
Kiswahili mimi ni lugha ambayo naiheshimu sana. Naiheshimu mno, nakiheshimu sana Kiswahili. Sana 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 sana. Ndio maana kila mara nikienda napenda niongee Kiswahili. Napenda nizungumze Kiswahili. Alafu Kiswahili kile vile kilivyo, kama uliangalia Wakati tunazungumza pale Kiswahili pale kwenye ukumbi, ilitengeneza hali fulani, utulivu fulani hivi.
Mm. Yani utulivu ulikuwepo, alafu yani watu yani
Alafu watu wote kama wanaenjoy ile lugha. Yani kama wanaienjoy, yani sio kwamba kuna lugha nyingine unajua zina kakacha ya kokotokopochaka kakapaka sikitoko chetioko kochiatiko siko.
ya niliona hiyo. Mm. Kama Wachina walivyoongea
Si tuliongea tunafurahi sana ndugu zetu. Yani ni lugha ambayo iko humble, imetulia.
imetulia. Yes, yeah.
Napenda Kiswahili, mimi napenda Kiswahili. Ninafurahishwa na Kiswahili. Ninafurahi hata ninapomuona rais wangu anaenda nje ya nchi anaongea Kiswahili.
Kiswahili.
Najisikia proud, nasema this is the president.
Yeah.
Yeah, so president unaenda unaifanya kuongea lugha zao. Kwa nini waongee lugha zao?
Sasa shida ya Watanzania, fine tuliongea Kiswahili, eh? Ukiangalia hata mitandaoni walivyoandika, mjui Kiingereza, wameshindwa kuongea Kiingereza.
Sasa hiyo ni ndio hiyo mentality ambayo Watanzania tunatakiwa tutoke kwenye hiyo mentality, tuingie kwenye mentality ya kwamba sisi ni Watanzania, tunacho cha kwetu, na cha kwetu kilicho kikuu kabisa kuliko vyote ni zaidi ya mlima Kilimanjaro.
Mhm, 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 mm, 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 mm,
Kiswahili ni zaidi ya mlima Kilimanjaro.
mm,
Kiswahili ni zaidi ya Serengeti.
mm, mm.
Unajua Kiswahili ni zaidi ya Seronera.
Yeah, sure.
Kiswahili ni zaidi ya kila kitu.
Mm, mm,
Kiswahili ni kuu kuliko kila kitu Tanzania. Lazima tuienzi vizuri, Watanzania wote tufike mahala tuongee Kiswahili.
mm,
Tukiongee kabisa kabisa. Na naomba kabisa, yani naiomba kabisa serikali iangalie uwezekano wa kuifanya Kiswahili kiwe lugha yetu kabisa. Tuondoke kwenye hii hali ya eti kila shule ukienda siku hizi kuna vibao kabisa vimeandikwa speak English.
mm.
Why?
Why?
Kwa nini? Hata mimi sasa hivi nime speak English. Mimi naye
Ongea Kiingereza. Ah, ndivyo hivyo, lakini ndivyo tulivyo.
lakini nimeongea walichosema kwenye vibao, speak English, alafu nikamalizia eti kwa nini tusiseme, kwa nini tusiwepo vibao ongea Kiswahili?
Ndio, speak English. Mhm. Mimi kwanza nilitegemea yani Watanzania yani wangekuwa yani ile yani sio kwamba okay, Mtanzania mwenzenu ametengeneza kipodozi sawa, kapata tuzo nchini Marekani sawa. Nilitegemea pongezi zingekuwa nyingi, ningetegemea ongera zingekuwa nyingi, lakini sasa unakuta watu sasa wanaanza changamoto yao, oh, sijui kimepanda kimeshuka, sijui umeongea Kiswahili, sijui yani kila mtu yani hawana ile ya kufurahia mwenzao alichokifanya.
Yeah.
Watanzania tubadilike, mwenzenu anapotoka mahali kwenda mahali ameleta kitu cha tofauti tena katika nchi yako ya Tanzania, mpongeze tu hata kwa unafiki basi.
Lakini
Yeah.
lakini ukumbuke kwamba mkurugenzi, ukumbuke kwamba waliozungumza hivyo sio wengi kama waliopongeza.
Mm. Mm.
Waliopongeza ni wengi zaidi.
Ya, sijakataa ndio kwamba sijamaanisha kwamba sio wengi waliopongeza, wamepongeza wengi, lakini kuna wale vizabizabina wale hawakosagi wale.
Wanasemaga kwenye msafara wa nini?
Sio vizuri ya wamamba kenge hawako.
Nani akosekani? Kwa hiyo wala usiogope.
Ah, no, siogopi, yani najaribu tu kumwambia Mtanzania mmoja hapo kwamba tujitahidi kupongezana. Yaani ukiona mwenzio akafanya vizuri, mpongeze ili na wewe siku moja utakuja kufanya vizuri kama yeye. Yeah.
Yeah. Kwa hiyo mimi niseme kitu kimoja katika swali lako, narudi tu ulioniuliza najisikiaje. Mimi najisikia furaha na nimwambie tu rais wangu kwamba mimi najivunia wewe.
Yeah.
Wewe mimi najivunia wewe Mheshimiwa Rais, kwa sababu unataka kusababisha vitu na umeshaanza kusababisha vitu vikubwa kabisa katika nchi hii.
Me too, najivunia wewe. Yeah. Mm. Yeah.
Vitu vikubwa katika nchi hii. Na sisi wajasiriamali ni tuko chini huku, lakini tunayo mawazo mazuri kabisa ambayo yangeweza vile vile kusukuma hii agenda ulionayo kwenda mbali zaidi, kwa sababu mimi nizungumze tu experience yetu na Grace. Naamini kabisa experience tulionayo katika tulivyotembea nayo Grace Product mpaka hapa ilipo inaweza kufanya badiliko fulani kubwa sana kwenye agenda hii ya kupeleka nchi kwenye uchumi wa viwanda by mwaka fulani, sijui 2025 Tanzania ya viwanda.
Kwenye ajenda hii ya Tanzania viwanda. Yes. Ah.
Naamini kabisa kile ambacho ile experience ambayo tumeipitia ni hazina kabisa ambayo inaweza kuwa ripped, inaweza imeshaanza Kiingereza na mimi naye inaweza ikavunwa.
Kumbe unajua?
Inaweza ikavunwa ikaingizwa kwenye mchakato mzima.
Mm.
Sababu mimi ninayo mawazo, nawaza vitu vingi, ambavyo nimeviona, nimejifunza kwenye namna nilivyokuwa natembea mtembeo ule. Natamani kabisa wajasiriamali wengi wafahamu Wafahamu hichi kitu kwamba tunaweza tukatembea hivi, tukatembea hivi. Na vitu vingi ambavyo nimekuwa ninajifunza huko nyuma vya kimaandishi ambavyo vimeandikwa kwenye vitabu, nimekuja kuprove kwamba ni havipo sawa na haviwezi kutupeleka mahala, isipokuwa kama tutabadilika na kukaa kijasiriamali halisi, tunaweza tukaenda mbali zaidi. Na ninavyoona mimi, Mheshimiwa Rais ana hiyo mindset, ana hiyo mindset kabisa kabisa ya kuungana na sisi wajasiriamali na tukaambiana mambo yakaenda.
Anao uwezo, iko ndani ya uwezo wake ya.
Kwa hiyo tuko tayari kushirikiana na serikali, twende mbele kabisa kabisa.
Unamshauri nini rais sasa kwa hichi ambacho unakiongea kwamba tuangalie namna tukutane wajasiriamali
Ya, ndio hicho nilikuwa namshauri hapo. Ya, hii namwambia tu waziri, Rais is too high, waziri wa viwanda tu kwamba kwa kutumia vile vyombo vyake mbalimbali, kwa kutumia vile vyombo vyake mbalimbali kama SIDO, kama sijui nani, kama nani.
tuweze waziri wa viwanda ya Mheshimiwa Mwijage.
Tunaweza tukakaa wajasiriamali tukawa na chombo ambacho tutakuwa tunaongea experience, alafu zile experience zikatuvusha zikatupeleka kwenye uchumi wa viwanda. Juzi nilikuwa namsikiliza Mheshimiwa Mwijage, alikuwa anazungumza kule Sabasaba, akasema kuna vitu viwili tofauti hapa Watanzania, naomba muelewe. Nilipenda mindset yako bwana mzee, big up bwana, kwamba kuna biashara alafu kuna viwanda.
Yeah.
Unaona, kuna biashara alafu kuna viwanda.
Na kuna viwanda ya kama una biashara,
Kwa hiyo huwezi kuwa na viwanda kama hauna biashara, lakini pia huwezi kuwa na biashara kama hauna viwanda.
kama una kiwanda.
Mimi nina mawazo, tunatakiwa tuwe na biashara kwanza. Kivipi? Tutafutane, tukae, tuzungumze. Kwa nini nafikiria tunatakiwa tuwe na biashara kwanza? Biashara, viwanda ni sawa, ni vizuri kabisa kuwa na viwanda, lakini biashara kwanza. Hicho kitu nilivyoenda Marekani nimekiona.
Kwa sababu ya biashara ndio itakupeleka kwenda yes.
Kufanya kiwanda. Uweze kufanya
Sasa utafungua kiwanda ili ufanye nini?
ukifanya kiwanda kabla ya biashara, kiwanda kitafeli.
Aha. Lazima.
Kiwanda kitafeli.
Sababu utakapokutana na changamoto tu ukashindwa kukabiliana nazo unaishia pale pale.
Lakini mwingine atasema hapo, sasa wewe unatuambia nini? Utafanyaje biashara bila kuwa na product? Hiyo ndio kitu ambacho mimi nina mawazo nacho, tunaweza tukakaa chini tukakiongea na tukaenda mbali zaidi.
Tupate break fupi. Ninaitwa Mama wa Neema Dr. Elizabeth Kilili, ni mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited na kukaribisha katika viwanja vya Sabasaba. Tunapatikana pale katika jengo la maliasili na utalii, lakini pia tupo pale Sabasaba Hall chumba namba 27. Inawezekana umeteseka kwa muda mrefu, ngozi yako huenda ulitumia vipodozi vya mbato sumu na ukawa hujui suluhisho ni lini, lakini unahitaji pia kutokana na hayo mateso unayopitia ya vipodozi ambavyo vimekuumiza. Nataka nikwambie tunakukaribisha pale Sabasaba, utakutana na mimi Dr. Elizabeth Kilili, nitakusaidia kabisa kutokana na tatizo lako la ngozi. Narudia tena, tuko pale Sabasaba Hall chumba namba 27. Grace Organic is the way to go.
Now, Grace Products Limited from Tanzania. Grace Products Limited. Reverend Cesar Masisi, together with Dr. Elizabeth Kilili, CEO and Managing Director. Grace Products Limited here in New York, 2018, to receive the International Quality Summit Award from Mr. Jose E. Prieto here in New York, 2018 International Quality Summit Award, together with Dr. Savage and Dr. Casal. Grace Products Limited from Tanzania. Congratulations to Reverend Cesar Masisi, CEO, and Dr. Elizabeth Kilili, Managing Director. Congratulations to both of you from Grace Products Limited for the IQS Award, New York, 2018.
Yeah, I'm almost speechless, but I will push my speech to speak to my people, and I will speak to their language. Nawashukuru sana Watanzania kwa yote ambayo mmetusapoti Grace Product hata kufikia leo katika hichi kilichofanyika leo katika mji wa New York, Marekani. Najua kabisa yote haya yamefanyika kwa sababu nyie mmetusapoti na mmekuwa na sisi, hamkutuacha. Kikombe hichi tunakitoa kwenu wa Tanzania, ni cha kwenu kabisa, lakini zaidi sana wafanyakazi wote wa Grace Product, hii trophy ni ya kwenu kabisa. Na nisisahau rais wangu Mheshimiwa John Pombe Magufuli, you are doing great job. Let's do it. We love you all.
Ya, nami pia naishukuru sana serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nashukuru pia na zawadi hii niliyopewa hapa New York. Nimekuja kuiwakilisha pia kampuni yangu ya Grace Products. Nashukuru hata wafanyakazi wangu kwa kazi nzuri walioifanya. Hatimaye bidhaa yetu imeweza kupata viwango bora vya kimataifa. Asanteni sana. Ninaitwa Mama wa Neema Dr. Elizabeth Kilili, ni mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited na kukaribisha katika viwanja vya Sabasaba. Tunapatikana pale katika jengo la Maliasili na Utalii, lakini pia tupo pale Sabasaba Hall chumba namba 27. Inawezekana umeteseka kwa muda mrefu, ngozi yako huenda ulitumia vipodozi vya mbato sumu na ukawa hujui suluhisho ni lini, lakini unahitaji pia kutokana na hayo mateso unayopitia ya vipodozi ambavyo vimekuumiza. Nataka nikwambie tunakukaribisha pale Sabasaba, utakutana na mimi Dr. Elizabeth Kilili, nitakusaidia kabisa kutokana na tatizo lako la ngozi. Narudia tena, tuko pale Sabasaba Hall chumba namba 27. Grace Organic is the way to go. Nimerudi tena kipindi hewani, ni kipindi cha Grace na Asili Yangu. Tuko hapa kwa udhamini mkubwa wa Grace Products Limited. Najua mengi umeyasikia, mengi umejifunza, na najua hata wewe kama unahitaji kuwa mmojawapo katika Tanzania ya Viwanda, basi utachukua hatua na tutakutana huko kwenye Tanzania ya Viwanda ambapo sisi tayari tumekwisha kuwahi. Lakini pia Grace Products wako Sabasaba, wanapatikana pale katika jengo la Maliasili na Utalii, lakini pia tupo pale Sabasaba Hall. Ukifika pale Sabasaba Hall chumba namba 27 utanikuta Dr. Elizabeth mwenyewe nikikuhudumia mwanzo mpaka mwisho. Inawezekana umetumia vipodozi vya mbato sumu, unatamani kutoka lakini hujui unatokani, lakini mbadala nataka nikwambie leo hupo katika vipodozi vyenye ubora wa viwango vya kimataifa ambavyo ni vipodozi vya Grace. Asante sana kwa kuwa nasi tokea mwanzo mpaka kufikia tamati ya kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu, na muda wetu si rafiki. Tukutane tena siku nyingine sana wakati kama huu. Ulikuwa nami Mama wa Neema Dr. Elizabeth Kilili, ni mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited na
Siza Masisi.
Chao.